Alipokuwa katika shughuli zake za kila siku za kufundisha neno la Mungu. Na hapa tumeona katika ule mstari wa kwanza Yesu akiwa na makutano, watu wengi wamemfuata, walikuwa wakimsikiliza. Na wingi wa watu ulipozidi, ulipokuwa mkubwa, Yesu akaona kama haonekani hivi, kama hasikiki, akapanda chomboni, akaingia kidogo kwenye maji, akaanza kuwafundisha makutano. Na hapa aliwafundisha kwa mfano huu. Huu ni mfano ambao Yesu aliutumia kuwafundisha makutano kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Anahadisia habari ya mpanzi. Anasema kulikuwa na mpanzi ambaye aliandaa shamba lake vizuri, na wakati wa kupanda ulipofika, akachukua mbegu zake akaenda shambani ili kupanda mbegu zake, na akaanza kupanda mbegu zake. Kwa picha ambayo tunaiona katika mistari hii inaonyesha kilikuwa ni kilimo ambacho sio kilimo kama chetu, tunachimba udongo, tunachimba shimo alafu tunaweka mbegu tunaifukia. Wao inawezekana walikuwa na kile kilimo cha kurusha, kusia, walikuwa wanasia mbegu, wanarusha mbegu. Na kwa habari ya mfano huu wa Yesu tunapata picha ya udongo uliokuwepo au aina ya udongo uliokuwepo katika eneo hilo. Udongo wa eneo hili unaonekana haukuwa udongo wa aina moja. Hapa kwetu Kwembe udongo asilimia kubwa ni wa aina moja, utelezi. Lakini wao walikuwa na mazingira ya miamba, mawe mawe, na sehemu nyingine kulikuwa na udongo kidogo. Kwa hiyo wakati akirusha mbegu, nyingine ziliangukia kwenye mwamba, mwingine kwenye miba, nyingine njiani, nyingine kwenye udongo mzuri. Ni kutokana na mazingira yao waliokuwa wakiishi. Kwa hiyo huyu mpanzi akafanya hivyo, akarusha tu, na inawezekana alijua nyingine zimeanguka kwenye mwamba, lakini kuna ile itakayoota itaota, isiyoota basi. Na hizi mbegu zote ziliota, ya kwenye njia iliota, ya kwenye mwamba iliota, na mwisho tukaona matokeo yake, kila mbegu iliyoota mwanzo wake na mwisho wake. Sasa huu mfano ulikuwa na mafumbo mengi, ulikuwa na mafumbo mengi, na lazima tuyafumbue hayo mafumbo ili tuweze kuelewa zaidi Yesu alikuwa anafundisha nini hawa makutano. Anaposema mpanzi, mpanzi ni mkulima, ni mtu anayepanda. Amelima, ameandaa shamba lake, anapanda. Huyu ni mpanzi au mpandaji. Na huyu maana yake mpanzi ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Na mbegu ni neno la Mungu. Huyu mpanzi alikuwa anarusha mbegu ikaangukia kwenye udongo. Hiyo mbegu ni neno la Mungu kwetu sisi wa sasa. Na neno la Mungu linaanguka katika mioyo ya aina nne. Huu mfano Yesu alikuwa ameutoa mpanzi, lakini alikuwa anamzungumzia Mungu na jinsi Mungu anavyotoa neno lake kwa watu wake au kwa watoto wake, kwetu sisi wanadamu. Mungu anapoachilia neno lake kwetu, neno hili linaangukia kwenye mioyo ya aina nne. Na hapa tunakutana na maana ya udongo. Udongo ni mioyo yetu ambayo inapokea hiyo mbegu ambayo Mungu anaiachilia kwetu. Kwa hiyo neno la Mungu linaangukia, linapotoka linaangukia katika mioyo ya aina nne. Inawezekana ndo hili sasa neno la leo, na mioyo ndo sisi tulioko hapa tunaosikiliza Ili neno litaangukia mara nne. Udongo wa kwanza ni mtu anayesikia neno, lakini ndege anakuja anachukua neno hili. Katika ule mstari wa 4 anasema, ikawa alipokuwa akipanda mbegu nyingine iliangukia kando ya njia. Mstari wa 4 anasema mbegu nyingine ziliangukia kando ya njia. Kando ya njia ndo ule udongo wa mtu ambaye anasikia neno la Mungu. Neno analisikia, amekuja kanisani au ameenda kwenye mkutano au amesikiliza kwenye TV, vyovyote vile alivyofanya amesikia neno. Lakini neno hili linafananishwa kama limeanguka katika njia, halijaingia ndani ya moyo wa huyo muumini, halipo ndani, liko njiani. Njiani ni sehemu ya wazi peupe. Pale kwenye majani mbegu ikianguka, ndege anaweza asiione kwa sababu ya majani yamesonga songa, lakini ikianguka hapo peupe, hapo mlangoni nje, njiani hapo ni peupe, ndege hata anayepita mbali kama mwewe kule anaiona. Kwa hiyo anakuja anaichukua, analichukua hilo neno ambalo huyu muumini anakuwa amelichukua, amelipata, amelisikia, linakuwa haliingii ndani yake wala halifanyi mabadiliko yoyote. Hakuna cha ajabu chochote kinacholitokea, limesikiwa na lipo njiani. Na anaendelea pale mwisho katika ule mstari wa 4 anasema ndege anakuja analinyakua, liko wazi, ndege analinyakua. Na hapa mfano huu ndege amefananishwa na shetani. Ndivyo shetani anavyofanya kwetu. Tunapotoka kanisani tu, tunaposikia mafundisho tu, anatusubiria pale. Inawezekana hapa ukaelewa vizuri sana, watu wakaelewa somo vizuri sana, wakamshangilia Mungu na kupiga vigelegele sana, watu wakapiga makofi, lakini huyu mtu anapotoka pale nje tu, hilo neno linaibiwa na adui, wala haliwezi kukaa, haliwezi kudumu ndani yake, haliwezi kuzaa matunda. Huu ni mfano wa aina ya kwanza ya udongo, ni zile mbegu ambazo zilianguka njiani. Lakini ya pili anasema aina ya pili ni mioyo ya waumini, ni mbegu iliyoanguka kwenye mwamba, kwa kuwa inakosa mizizi. Mwamba ni sehemu ngumu. Tunaona, tuchukulie mfano mawe. Mawe ni kama mwamba. Wakati mwingine unaweza ukawa tu umevuna mahindi au unapepeta mahindi, lakini utashangaa baada ya muda mvua kunyesha, kuna mche unachipuka kutoka kwenye mawe, inatokea na tunaona mara nyingi inaota kweli. Lakini hii mbegu haiwezi kuishi sana kwa sababu udongo uliokuwa pale ni mchache. Kwa hiyo mizizi inashindwa kwenda mbali. Hii ni aina ya mtu wa pili au aina ya pili ya watu ambao wanalisikia neno la Mungu. Ni yule anayesikia neno la Mungu, lakini anafananishwa neno lile linaanguka kama vile limeanguka juu ya mwamba. Amesikia neno la Mungu kweli, limesikiwa, lakini liko juu juu, halina mizizi. Mtu wa namna hii, neno hili linapokosa mizizi au msingi, ule mmea jua likiwaka likaipiga, ule mmea unakauka. Unakauka kwa sababu gani? Au unanyauka kwa sababu gani? Hakuna mizizi endelevu, hakuna udongo mwingi pale, kuna udongo mchache tu. Kwa hiyo inakausha haraka. Jua linapopiga moja kwa moja halipigi tu majani, lakini linaenda mpaka kwenye mizizi na ule mti unasinyaa. Mwamba ni shida za dunia hii, ndio mwamba. Kuna watu wanakuja kanisani, wanampenda Mungu, lakini wanapitia katika shida za dunia hii na mahangaiko mengi.
Dhambi zimewasonga, zimewasumbua, lakini anapata neema ya kuingia ibadani. Anapata neema, wakati mwingine anarudi nyumbani anakuta watu wameweka television wanasikia neno la Mungu, anasikia. Lakini kwa sababu ya shida na dhambi, wakati wote anajiuliza uliza maswali na neno halipati nafasi ya kukaa ndani yake. Hilo neno hata kama amelisikia linakufa tu, alizai matunda. Na hata kama akiwa ibadani akasema nitafanya, lakini jua linapokuja, haya mahangaiko na masumbufu ya dunia na dhambi zilizomsonga zikimzunguka, hiyo mmea unaungua na jua, hilo neno linakauka na linaondoka, halipo kwake. Wakati mwingine hawa watu ni sawasawa na wale ambao Yesu aliwaendea, watu ambao unaona kabisa dhambi zimewasonga, dhambi zinawarudisha nyuma. Yesu aliwaendea mmoja mmoja. Alikuwa akifundisha kama tunavyoona katika somo hili makutano, lakini huyu Yesu pia aliwatenga watu kwa makundi. Wapo ambao aliwafata mmoja mmoja akawafundisha habari za ufalme wa mbinguni. Mfano ni Nikodemu. Nikodemu alikuwa ni mmoja kati ambao alikuwa anasikia neno la Mungu na alilisikia neno la Mungu, lakini kwa kuwa dhambi zilimsonga, neno la Mungu halikukaa kwake. Na Yesu alimfuata akazungumza naye kwa habari ya ufalme wa mbinguni, na baadaye Nikodemu alimjua Yesu. Lakini hata Msamaria, mwanamke Msamaria ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anasikia na anajua historia ya yule mwanamke. Tunaona kabisa alikuwa anajua neno, lakini inawezekana alijiuliza, nikiacha kazi ninayoifanya ya ukahaba, ya kuchukua waume za watu, nitaishi vipi? Sina njia nyingine ya kunipatia kipato, nitaishi vipi? Na alijua wenyewe wakinikamata watanipiga. Ndio maana alienda kisimani mchana. Kwa kawaida wanawake wanaenda kisimani asubuhi na jioni. Wanawake wengi wanakutana visimani kuchota maji, lakini yeye alienda mchana wa jua kali ili asikutane na wake za wale wanaume aliokuwa nao. Yesu alifahamu kwamba huyu mtu anajua vyote, lakini kilichomsonga ni shida, dhambi zimemsonga. Na hata kama anajua hii ni dhambi, lakini swali analileta pale mbele, nitaishi vipi? Yesu anamtokea huyu mwanamke kisimani katika ile Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 28 ukisoma, anamtokea huyu mwanamke kisimani na anamwambia habari za ufalme wa mbinguni. Wakati mwingine hii ni njia sahihi, ni njia sahihi ya kuwaendea watu. Kuna mtu anatamani sana aurithi ufalme wa mbinguni, ameshafundishwa vya kutosha habari za Mungu, anazijua, lakini ana maswali mengi juu ya maisha yake. Yesu alifanya hiyo huduma ya kuwahudumia na kuwafata mtu mmoja mmoja kwa upendo, kwa upole, na akamrejesha. Ni huduma nzuri sana. Sisi kama watumishi wa Mungu, sisi kama wainjilisti, tuna uwezo wa kuwarejesha. Sisi wote hapa ni watumishi wa Mungu, kuwarejesha watu kwa upole. Mtu ukimfata kwa upole, wakati mwingine amefungwa tu na giza, asijue njia nyingine ya kufanya, asijue mbadala wa kile kitu ambacho anakifanya ambacho ni dhambi. Lakini tukimfata kwa upendo na kwa upole, tukamuonyesha, utamsikia anasema, aha, kumbe ninaweza nikaacha hiki na ninaweza nikafanya hiki. Mimi nilifanya kazi kwa muda mrefu Manzese. Manzese usharika wetu Upo karibu na vibanda vya makahaba. Huwezi kuingia kanisani kama hujapita kwa makahaba. Wale ambao wamepanga vyumba vidogo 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 vidogo, wanaacha milango wazi, wakati mwingine wanakuwa na nguo zisizofaa, wakati mwingine wanakuwa kabisa kama walivyo. Hata saa hizi mchana wako hivyo, wanaishi hivyo. Na watu wanakuja, wengine tulikuwa tunawaona watu wa maana na magari yao wamepaki kule, gari anapaki mbali mwichi, anapaki mbali, alafu anatembea kwa miguu. Unamuona kabisa huyu mtu sio wa huku, lakini utakuta amezama kwenye kichumba kimoja ngurugwi hivyo. Na kichumba kile kimefungwa mchana, asubuhi, jioni, saa yoyote. Sasa wale watu tulipata neema ya kuwakaribia na kuzungumza nao. Wale watu kiasi ambacho wanakipata kwa kichwa kimoja sio kikubwa, ni kidogo sana, labda kama wanakusanya watu wengi kwa siku, lakini kiukweli ni kidogo. Utakuta 5,000, 3,000. Ni kweli inasikitisha sana. Sasa mtu kama huyo utakuta hajawahi kusikia habari ya biashara nyingine. Yaani mtu aliyekutana naye wa kwanza alimwambia biashara hiyo tu kwamba inalipa. Hakuwahi kusikia mtu mwingine akimwambia kutengeneza sabuni na kuziuza utapata faida yake kiasi hiki. Hajawahi kusikia mtu mwingine akimwambia ukiuza karanga, hata kama karanga ni 200, lakini ukatafuta eneo zuri la kuuzia karanga, eneo lenye watu wengi, labda shuleni au Mbezi mwisho stendi, mpaka jioni, faida yako unapata kiasi hiki. Na kama faida yako unapata kiasi hiki, wewe ni biashara ambayo unaifanya kila siku, iko kiasi mfano labda 15,000 faida yako, zidisha mara 30 ambao ni mwezi mmoja, kwa mwezi utakuwa unaingiza kiasi hiki. Hajawahi kukutana na mtu mwingine wa kumwambia kitu kama hiko. Au nenda sokoni Kariakoo kanunue kanga. Kanga sokoni Kariakoo utanunua kwa bei hii, lakini ukileta mahali fulani unaweza kuuza kwa bei hii. Hajawahi kukutana na mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo yeye vile anavyoishi anajiona yuko sawa. Na hata ambavyo sisi tuliwafata, wao walitushangaa na kutuuliza sisi maswali mengi. Nikiacha hii biashara nitaishije? Inawezekana hawa ni kama huyu mwanamke Msamaria kabisa. Lakini sisi kwa neema ambayo Mungu ametupa ya ufahamu na kulijua neno, ndo hapa tunapotakiwa kuungana na huduma ya Yesu Kristo ambaye ameyafanya kwa wengi, akiwemo Nikodemu, na pia amefanya kwa mwanamke Msamaria. Tunaweza kuchukua hiyo huduma na tukaifanya sisi, kabla hujamwendea mtu ukaomba nguvu za Roho Mtakatifu kwanza, na huyo mtu ukamuonyesha biashara nyingine nje ya hiyo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, na akafunguka macho yake akasema aha, kumbe, na ukawa umemuokoa na akawa akatengeneza faida kubwa inawezekana kuliko mwanzo. Ni huduma nzuri, lakini ni huduma ambayo haihitaji kwenda kimwili. Ukienda kimwili utafanya ya kwako, na ukifanya ya kwako unaweza ukapigwa. Katika hiyo huduma ya kufata makahaba Mwinji, tulikuwa na mchungaji mmoja, lakini wakati mwingine yule mchungaji yeye ni mwanaume, alikuwa wanataka kumchukua yeye aingie kule ndani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unakuwa muhanga. Sijui tutavunja mlango kuja kukutoa, sijui tutafanyaje. Kwa hiyo ni habari ya rohoni, ni habari ya rohoni. Lazima habari za mwili uweke pembeni na uombe Mungu akupe kibali na neema ya kufanya huduma yake. Ukimuomba hakika atakupa njia sahihi ya kufanya. Lakini kuna aina nyingine ya mwisho ya udongo ambayo tumeandikiwa pale katika somo letu. Anasema udongo si ya mwisho ya tatu, udongo ulioanguka katika miiba, mbegu iliyoanguka katika miiba. Hii mbegu ilikuwa nzuri sahihi, iliporushwa Miiba na yenyewe nayo ikaota, mbegu ikaota na miiba ikaota. Mahali pengine neno la Mungu linatuambia, Yesu alisema acheni mbegu na magugu vyote pamoja. Ndivyo ilivyokuwa. Mbegu iliota na miiba ikaota. Miiba ikiota ina sifa sana. Kwa wale wakulima wanajua, huwa inaota kwa kasi kuliko mbegu. Mbegu unashangaa inaota taratibu, lakini ile majani miiba inakuja mbio, inaisonga ile mbegu, inausonga ule mche, na matokeo yake ule mche unakosa nguvu, kwa sababu ile miiba yenyewe ndio inakula zaidi chakula, lakini vile vile inaisonga ule mche, na ule mche unasongwa songwa na mambo mengi, na mwisho unakosa kukua, unakufa. Huyu ni mtu anayelisikia neno la Mungu na analipenda, lakini tatizo ni kwamba mambo mengi yanamsonga. Mambo mengi ya dunia yanamsonga. Neno hili linakosa nafasi. Hana nafasi kabisa ya kutafakari neno la Mungu, hana nafasi ya kumtafakari Mungu. Ukimuuliza, mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, shughuli zimekuwa nyingi, mbona siku hizi mpendwa hatukuoni kwenye vipindi, siku hizi mpendwa hatukuoni fellowship jamani, hatukuoni kwenye maombi, hatukuoni kwenye mikesha. Oh, napenda mpendwa, lakini mambo na yamekuwa mengi. Tunasema hivyo hata kwenye kwaya. Mbona huonekani kwenye kwaya? Ah, jamani, siku hizi shughuli nyingi, nimebanwa. Sasa sijui tufanyeje hapa. Mungu jamani ana kazi sana. Mungu ana kazi. Tunapohitaji kazi tunamuomba Mungu, nipe kazi. Mungu achilia maono nipate biashara nyingi. Ninahakikisha mimi nitakuendelea kukutumikia. Ninaahidi nitakutumikia. Lakini anapoachilia hiyo neema kwetu, tunaanza kusema nimebanwa. Sijui anasikiliza lipi, anaacha lipi. Haya ni mambo ambayo tuko nayo. Haya ni mambo ambayo yanaendelea. Hiyo ni mbegu iliyoanguka katika miiba. Miiba inasonga, shughuli nyingi zinasonga, mambo mengi yanasonga. Si kweli kwamba tuache kazi, hapana, tusiache kazi. Tupange ratiba zetu sawa sawa. Ninahakikisha nitaenda huku, nitafanya hili, na nitaenda kanisani, nitamtukuza Mungu, nitamwabudu. Tupange mipango yetu sawa sawa. Tumpe Mungu nafasi. Tusiyape mambo mengi shughuli. Tunafananishwa na wale wanaosikia neno la Mungu lakini miiba inasonga. Na aina ya mwisho ya udongo au ya watu waliopo katika makanisa ni neno, ni mbegu iliyoanguka kwenye udongo mzuri sana. Hawa ni wale watu wanaosikia neno la Mungu, wanalipokea neno la Mungu, wanalifurahia kwa furaha neno la Mungu, Wanakuwa na furaha moyoni. Ndio hawa watu wanaofananishwa katika ule mstari wa ngapi? Wa 8. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua, zikazaa moja 30, moja 60 na moja 100. Ni hawa watu wanaosikia neno la Mungu. Tunasikia wote, lakini hawa wenzetu wanalipokea, alafu wanalifurahia, linadumu kwao, linakaa neno la Mungu, neno la Mungu kwao. Hawa watu wa aina hii hawajali chochote, hata upepo, misukosuko, mawimbi yanapokuja, hawa watu wanasimama bado imara, na kamwe neno la Mungu haliondoki kwao, halitoki neno, linakuwepo ndani yao tu. Hata kama kutakuwa na misukosuko katika kanisa, lakini hawa watasimama. Hawajali kimetokea nini, hawajali matatizo gani yametokea, wao watasimama kuliombea kanisa la Mungu tu. Hawa ni wale wanaolijua mbegu Mbegu ambayo imeanguka katika udongo mzuri. Huzuni za maisha, tumeona huku wengine huzuni za maisha zimewatoa katika reli, lakini hawa huzuni za maisha haiwasumbui. Huzuni ya maisha na misukosuko wanaivumilia. Bwana asifiwe. Na siku ya mwisho wanaiona mbingu. Haleluya! Kila mtu anataka kuiona mbingu. Lazima tuchague aina hii ya nne ya udongo. Tuwe aina hii ya nne ya udongo, udongo mzuri, udongo wenye rutuba, udongo unaolisikia neno la Mungu na kulipokea katika maisha yao. Wakati naendelea kushuka, nadhani ulikuwa unaendelea kujipima kwamba mimi nijiweke hapo katika udongo gani, si ndio jamani? Hiyo ndio ukweli wenyewe. Hata mimi wakati naandaa somo langu nilikuwa naendelea kutafakari nijiweke katika udongo gani. Bila shaka umeshajua mimi nipo katika udongo gani, umejua kabisa. Na kama upo katika aina zile tatu za kwanza za udongo, zile hazitufai, zile hazitufai. Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Wakristo, lazima tuwe udongo mzuri, udongo mzuri ambao utapokea neno la Mungu. Na ndipo pale tunapokuja kuungana na kichwa chetu cha somo kinachosema neno la Mungu lina nguvu. Tukiwa katika ile aina ya nne ya udongo, hakika hilo neno la Mungu litakuwa na nguvu, na ndiyo yale ambayo kwaya kuu wameyaimba tutayapata. Neno la Mungu likiwa na nguvu katikati yetu, ni kwa sababu tumeamua kuwa watu wa udongo huu mzuri. Hakika neno litakuwa faraja kwetu pale ambapo utapita katika magumu, pale ambapo shida na misukosuko ya dunia hii ambayo huwezi kuikwepa, wewe sio malaika, lakini neno la Mungu litafanyika kuwa faraja. Neno la Mungu litafanyika kuwa nguvu kwako. Haleluya! Tulipe nafasi neno katika maisha yetu. Na huyu neno katika ile Injili ya Yohana 1:1 ni Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe akitawala ndani yetu, akitawala maisha yetu, akitawala mioyo yetu, tutajisikia raha kumsoma, tutatamani tusiondoke nyumbani bila kusoma neno. Huwezi kuamka kuoga ukafanya mambo mengine yote hadi kuku unaenda kuwachungulia, lakini unashindwa kufungua Biblia kusoma mstari mmoja. Haiwezekani. Kama Yesu atafanyika kuwa baraka kwetu, tutampa nafasi ya kwanza katika maisha yetu, hatutaweza kutoka kabla hatujasoma mstari mmoja ambao utatupa nguvu, utatupa mwelekeo, utatupa mwanga katika siku yetu yote. Na hakika ukikutana na chochote utakumbuka neno ambalo umelisoma asubuhi, utasonga mbele. Tumpe nafasi ya kwanza kwetu, tumpe nafasi ya kwanza. Hivyo tulivyo navyo ni kweli lazima tuvifanye. Asiyefanya kazi na asile, lazima tufanye kazi kwa nguvu zote. Fanya kazi, ajiliwa, fanya biashara, kuwa na biashara nyingine na sio moja, hata 10. Lakini yote katika yote, Mungu atakuwa namba moja katika maisha yako. Wote tukifanya hivyo, hakika Mungu atachukua nafasi ya kwanza kwetu na tutamtanguliza yeye katika kila kitu. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen.